Alhamdulillah alladhi hadana lilislam wa manna alayna bih wa akhrajana fi khayri ummatin wa ja'ala al-'aqibata lilmuttaqin wal 'udwana 'ala adh-dhalimin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma alhimna rushdana wa'idna min shururi anfusina wa min sharri al-ashrar wa kaidi al-fujjar warzuqna taharata al-asrar wa muwafaqata al-abrar wa'idna min adhabi an-nar birahmatika ya aziz ya ghaffar. Amma ba'd, ikhwata al-ahibba, tukiwa katika mwendelezo wa malzama yetu ya majalis za kubainisha almanhaj as-salafi, leo biidhnillahi alkarim tutabainisha masala muhimu mno katika jamii yetu na katika mujtamaa wetu na katika zama zetu, nayo si mingine, nayo ni masala ya iddiau wujudi firqati salafiyati aljadida, madai ya uwepo kundi la salafia jadida. Wamedai baadhi ya watu au baadhi ya mahizbi kama vile maikhwani, kama vile sururia na wengineo ambao wamepita katika mapito yao kwamba lipo kundi linaitwa Salafia Jadida, na kwamba kundi hilo limezusha misingi ambayo iko kinyume na da'wa salafia, na wakataja kwamba miongoni mwa majina ya kundi hilo la Salafia Jadida, miongoni mwa majina yake ni Aljamia, ni Almadakhila, ni Hizbu Salaf, ni Ghulatu Tajrih na mengineo katika majina. Kwa hiyo mtu akisema kwa mfano Salafia Jadida ni kama vile amesema Jamia, ni kama vile amesema Madakhila, ni kama vile amesema Hizbu Salaf, ni kama vile amesema Ghulatu At-Tajrih. Na wakadai kwamba hili kundi hili limezushwa na baadhi ya ahli ilmi, miongoni mwao ambao ndio magwiji wa kulizusha hili kundi ni Muhammad Aman al-Jami na Sheikh Muqbil bin Hadi al-Wadi'i na Sheikh Rabi' ibn Hadi ibn Umayd al-Madkhali na wengineo, hafidhahumullah subhanahu wa ta'ala. Sasa je, haya madai ni madai sahihi ya kwamba kuna kundi linaitwa Salafia Jadida au kuna kundi linaitwa Jamia au kuna kundi ambalo limeanzishwa na Sheikh Muhammad Aman al-Jami na Rabi' al-Madkhali na Muqbil bin Hadi al-Wadi'i ambayo linaitwa Hizbu Salafi? Je, hawa mashekhe watatu hawa, Sheikh Rabi' na Sheikh Muhammad Aman al-Jami na Sheikh Muqbil bin Hadi al-Wadi'i na wengineo, wameanzisha kundi lolote? Na je, hawa mashekhe hawa walilingania kinyume na misingi ya Ahli Sunnah wal Jamaa? Haya maswali tuwaulize maulama wa zama zetu hizi, tuwaulize maulama wa zama zetu hizi, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amesema fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni maulama ahlu dhikri, wajuzi, wenye ufahamu, wenye ukumbusho, wanavioni. Ahlu dhikri ni wanachuoni, kama nyinyi hamjui. Sasa sisi hatujui, tumesikia madai kwa baadhi ya watu wanatuambia kwamba Sheikh Muhammad Aman al-Jami na Sheikh Rabi ibn Hadi al-Madkhali Na Muqbil bin Hadi al-Wadi'i na wengineo, kwamba wameanzisha kundi la Salafia Jadida au linaitwa Jamia au linaitwa Hizbu Salaf. Je, hawa mashekhe hawa wameanzisha kweli au walikuwa wakilingania katika usalafi wa kweli? Mtu wa kwanza tumuulize Al-Fawzan hafidhahullah ta'ala. Sheikh Saleh Al-Fawzan hafidhahullah ta'ala aliulizwa akiwa katika Al-Haram al-Makki, ilikuwa ni tarehe 13 ni mwezi wa 6, yani Hijiria, mwaka 1424. Hal min nasihatin lishababi, hal lin nasihatin lishabab, je, unaweza kutoa nasiha nasaha kwa vijana yata'anuna fi ba'dhi a'immati da'wati salafiyya, wanawasema vibaya baadhi ya maimamu wanaolingania katika da'watu salafiyya. Akina nani hao maimamu? Yani huyu muulizaji anauliza akasema kuna maimamu wanasemwa na vibaya, na kuna maimamu wanaolingania katika hii da'watu salafiyya wanasemwa vibaya na baadhi ya vijana. Ni akina nani hao wanaosemwa? Ni Sheikh Muhammad Aman al-Jami, ni Sheikh Rabi' bin Hadi al-Madkhali. Je, unaweza ukatupatia nasaha? Al-Fawzani akajibu akasema, da'una min al-afradi wal-qil wal-qal, hebu tuacheni bwana, acheni kumtaja mtu mmoja mmoja, acheni maneno maneno, kila nakala, mara imesemwa hivi, mara imesemwa vile, mara huyu kasema hivi, acheni maneno maneno. Almashaikh insha Allah fihim khair, hawa mashekhe waliotajwa hawa mashekhe waliotajwa Sheikh Rabi' na Sheikh Muhammad Aman al-Jami, kuna khairi, wa fihim baraka, na kuna baraka lid'awati salafia, katika da'wati salafia. Na bahati nzuri Sheikh Saleh Al-Fawzani mpaka sasa hivi yuko hai, Sheikh Muhammad Aman al-Jami ashakufa, Sheikh Rabi yuko hai na Sheikh Saleh Al-Fawzani yuko hai. Bado hatujapata kauli ya Sheikh Saleh Al-Fawzani kusema kwamba sasa Sheikh Rabi amefanyaje, amepinda. Kwa hao wana khairi. Wa ta'limu nas, hawa watu wanawasomesha watu. Falau ma ardau ba'd an-nasi farrasul ma arda kull an-nas, hata kama hawajawaridhisha watu wote, Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuwaridhisha watu wote. Hunaka sakhitin ala rasul sallallahu alayhi wasallam, kuna watu ambao walimchukia Mtume alayhi salatu wasallam, waliishi katika hali ya kumchukia Mtume. Mas'alatu nafsiyat, mas'ala ya kibinafsi, wal ahwa, na kuangalia matamanio ya nafsi, hadhihi la atibara biha, haya hayazingatiwi. Almashayikh nuhsin bihim dhann, mashayikh tunawadhania khairi, wama alimna alaihim illa alkhaira insha Allah, na wala hatukujua kwao isipokuwa khairi insha Allah. Wanad'u lahum bitawfiq, na tunaombea tawfiqi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu ni nani huyo mashekhi wangu? Huyu ni nani? Ni al-Allama Al-Fawzani. Tuendelee naye huyo huyo Salih Al-Fawzani hafidhahullah. Yani tuone kwamba je, hawa mashekhe walilingania kwenye dawa salafia au walilingania kwenye salafi nyingine, kwenye hizbia, walileta misingi mingine ambayo ina khalifu manhaji ya wema waliotangulia. Ameuliza Sheikh Salih Al-Fawzani pia, hal hunaka firqatun yuqalu laha al-jamia? Unaliona swali lilivyokuja vizuri hilo, kwa sababu wao wametuambia kwamba wale wanaitwa jamia, wanaitwa madakhila, wanaitwa kadha. Sasa anauliza Fauzani kwamba kuna kundi ambalo linaitwa jamia, akasema qailan fa ajaba qailan, akajibu hali ya kuwa anasema tasmiyatun anshauha, haya ni majina ambayo wameanzisha, ni jina ambalo wamelianzisha. Yuriduna ayunafiru min ikhwanihim, wanataka wawafukuzishe watu wasiwasikilize ndugu zao.
Alladhina yad'una ila al-aqidati wat-tauhidi, ambao wanalingania katika aqida na tauhidi, wa ta'ati ulati al-umur, na kuwatii watawala. Faatau bihadha al-laqab, wakaleta jina hili, liunafiru an-nas anhum, ili wawafukuze watu wasiwasikilize. Fala yultafatu ila hadha, hilo jambo haliwezi kugeukiwa, watu wasitazame hilo jambo. Wala yadhuru ahadan, na wala halimdhuru mtu yoyote. Wa innama yadhuru man qalahu, hilo linamdhuru mwenye kulisema. Kwa hiyo Sheikh Sadi Al-Fawzani anatuambiaje? Anatuambia jamia hakuna, kwa maana na salafia jadida hakuna. Tumefahamiana hapo? Madakhila hakuna. Tumefahamiana hapo? Naam. Hizbu Salafi ipo, Hizbu Salafi inawezekana ipo kwa maneno ya Ibn Uthaymeen, lakini tutakuja kuyafanyia mualaja. Je, hawa mashekhe pia walilingania kwenye Hizbu Salafi? Tutayaona kwenye maneno ya Ibn Uthaymeen huko mbeleni insha Allah tabaraka wa taala. Tumtazame al-Allama Muhammad bin Salih al-Uthaymeen rahimahullah taala alipoulizwa kuhusiana na Sheikh Rabi' kama ilivyokuja kwenye Sharit al-Asila as-Suwaidiyya, amma binisbati li Sheikh Rabi', akasema Sheikh nani, Sheikh Ibn Uthaymeen akasema amma binisbati li Sheikh Rabi' fa ana la a'lamu anhu illa khaira, ama kuhusiana na Sheikh Rabi' mimi sijui isipokuwa khairi. Warajulu sahibu sunna wa sahibu madha qulu wa sahibu hadith, kama mtu mwenyewe Sheikh Rabi' ni mtu wa sunna na ni mtu wa hadithi, na kusema kama ni sahibu sunna kwa maana ni salafi, sahibu hadith kwa sababu hizi ni katika laqab za nani, za masalafi, kama wanaitwa nani, wanaitwa ahlul hadith. Akasema tena Sheikh Muhammad bin Salih al-Uthaymeen katika kanda Ithaful Kiram, na katika kanda nyingine, yani hiyo kanda ilirekodiwa sujila fi Unaiza, ilirekodiwa Unaiza baada ya muhadhara wa Sheikh Rabi'. Yani Sheikh Rabi' alikwenda kumfanyia ziara Sheikh Muhammad bin Salih al-Uthaymeen, sawa, akatoa muhadhara kwa unwan al-i'tisam bil kitab wa sunna. Sasa baada ya muhadhara wa Sheikh nani, wa Sheikh Rabi', Sheikh Muhammad bin Salih al-Uthaymeen akasimama akaweka ta'liq, akasema innana nahmadu Allah subhanahu wa ta'ala, hakika sisi tunamhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, ayasara lana, ayasara li akhina ad-doktor Rabi' ibn Hadi al-Madkhali, kumfanyia wepesi ndugu yetu Dr. Rabi' ibn Hadi al-Madkhali, ayazura hadhihi al-mantiqa, kuzuru sehemu hii mantiqa, hatta ya'lama man yakhfa alayhi ba'd al-umur, mpaka ajue na ili ajue yule ambaye yanajificha kwake baadhi ya mambo, anna akhana wafaqana Allah wa iyyah, kwamba ndugu yetu Sheikh Rabi' Allah ampe tawfiki, atupe tawfiki sisi na yeye, ala janibi salafiyya, kwamba yeye yuko upande wa masalafi, tariqi salafi, njia ya nini? Njia ya salafi. Walastu a'ni bisalafiyati, si kwamba nakusudia salafia aliyokuwa nayo Sheikh Rabii annaha hizbun, kwamba yuko katika salafia ambao ni kundi qaimun lililosimama, yudadu lighairihi min almuslimin, ambalo liko kinyume na wengine katika Waislamu. Si kwamba manhaji aliyokuwa nayo Sheikh Rabii, manhaji salafi aliyokuwa nayo, kwamba yuko kinyume na yale waliokuwa nayo Waislamu wengine. Lakini uridu bisalafiyati, lakini nakusudia salafia aliyokuwa nayo Sheikh Rabii annahu ala tariqi salafi fi manhaji, kwamba yeye Sheikh Rabii yuko katika njia ya salaf katika manhaji yake. Jayyid. Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen anaeleweka vizuri hapo, la siyama fi tahqiqi at-tauhid, na hasa hasa kwenye kuihakikisha tauhidi, wa munabadhati ma yudaduhu, na kuweka mbali yale ambayo yako kinyume mbali, yako kinyume na tauhidi. Wa nahnu na'lam jami'an, na sisi tunajua wote, Anna tauhida huwa aslu al-ba'tha, kwamba tauhidi ndiyo asili ya kutumwa. Kutumwa nani? Kutumwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na manabii kabla yake, alladhi ba'atha Allahu biha rusulahu alayhi salatu wasalam. Ziyaratu akhina Sheikh Rabi' ibn Hadi ila hadhihi al-mantiqa, ziara ya Sheikh Rabi' ibn Hadi katika mantiqa hii ya Unaiza, wa bil akhas ila baladina Unaiza, na hasa hasa kwenye mji wetu huu mji wetu wa Unaiza, la shakka annahu sayakunu lahu atharun, haina shaka kwamba hii itakuwa ina athari kubwa. Wa yatabayan likathiri minan nas, na itawabainikia watu wengi, ma kana hafian au ma kana khafian, yaliyokuwa yamejificha, biwasitati tahwili, kupitia katika mambo ya nini, kupitia masala ya tahwili. Tumefahamiana hapo? Kupitia mambo ya watu ambao walikuwa wakiyasema, naona yani kama kuropoka, naona hapo, watarwiji, na yale mambo yalikuwa yanaenezwa, yani kupitia atarwiji, yani matusi na kueneza mambo mbalimbali, wa itlaqi al-inan, wa itlaqi al-inan lil-lisan,